Wakati tukielezea jitihada hizi kubwa na mabadiliko haya ambayo tunayashuhudia katika sekta ya madini, basi BMGTV hatutasita kutambua mchango mkubwa wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia mwezi Machi mwaka huu 2021. Hizi zote ni jitihada zake alizohakikisha ya kwamba madini yanawanufaisha Watanzania, na sasa matokeo yake ndiyo haya kama ambavyo tunayaona. Miradi mikubwa kama hii ya ujenzi wa viwanda vya kusafisha dhahabu, matokeo yake yanatokana na jitihada ambazo aliziasisi. Na jambo la kufurahisha ni kwamba wale ambao amewaacha sasa wanaendeleza mazuri na mema aliyoyaasisi. Hakika hapa kazi tu iliweza kufanya kazi kubwa, na hivi sasa kazi iendelee. Ni matumaini yetu kwamba itaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwatumikia Watanzania na kulijenga taifa la Tanzania chini ya jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
BMG pamoja daima.
Juni 13 mwaka huu 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifungua rasmi kiwanda cha kusafisha dhahabu jijini Mwanza, na tayari kiwanda hicho kimekwisha kuanza kufanya kazi. Kiwanda cha kusafisha dhahabu jijini Mwanza kimejengwa kwa ubia baina ya shirika la madini la taifa STAMICO na kampuni ya Rosella kutoka nchini Dubai kwa zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha dhahabu kiasi cha kilo 480 kwa siku, na miundombinu ambayo imewekwa hapa pia imetoa fursa ya kuweza kufungwa mitambo zaidi hadi kufikia uwezo wa kuzalisha kilo 960 kwa siku, na hivyo kukifanya kiwanda hiki kuwa kiwanda cha pili barani Afrika kikitanguliwa na kiwanda cha kusafisha dhahabu cha nchini Afrika Kusini. Kwa sasa kiwanda hichi ni cha tatu Afrika, cha kwanza kikiwa kiko nchini Afrika Kusini, cha pili nchini Sudani na cha tatu jijini Mwanza nchini Tanzania. Viwanda vya aina hii nchini Tanzania viko vitatu, cha kwanza kikiwa ni hiki cha hapa Mwanza, cha pili mkoani Geita na cha tatu jijini Dodoma. Matokeo ya kiwanda hiki inatokana na mabadiliko ya sheria ya madini yaliyofanyika mwaka 2017, ambapo sheria hiyo ilielekeza kwamba malighafi zote za madini hapa nchini Tanzania sharti ziongezewe thamani kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Hatua hii pia ilitoa mwanya wa kuanzishwa kwa masoko ya madini katika mikoa yote nchini Tanzania na hivyo kupanua wigo wa masoko ya dhahabu kwa wachimbaji wadogo, wakati na hata wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia kuziba ule mwanya wa utoroshwaji wa madini ambao ulikuwa ukilalamikiwa hapo awali. Kutokana na hatua hiyo, sasa inaelezwa kwamba kumekuwa na ongezeko la ukusanyaji wa maduhuli mbalimbali yanayotokana na sekta hii ya madini, na hivyo kuiwezesha serikali kupata fedha za kutosha, lakini pia hata wachimbaji wenyewe kupata fedha za kutosha.
Napenda Watanzania waanze kujisifia na vitu vyao wenyewe. Refinery hii hapa ina uwezo wa kusafisha dhahabu kilo 480 kwa siku, lakini uwezo huo unaweza ukaongezeka ukawa kilo 960 kwa siku, na ikifanya kwa full capacity kitakuwa ni kiwanda cha refinery kikubwa cha pili Afrika.
Baada ya hayo yote kuwa yamefanyika, hatua nyingine ambayo imefuata hivi sasa baada ya kiwanda hiki kuwa kimeanzishwa ni kuanzishwa ama kujengwa kwa soko kubwa la madini katika kiwanda hiki. Kama ambavyo unaona jengo hili ambalo litakuwa ndilo soko kubwa kabisa la madini katika ukanda huu wa kanda ya Ziwa, na hata kufanya soko hili kuwa soko kubwa kabisa nchini Tanzania lenye vigezo vyote vya kimataifa.
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wote wanaotaka kupata eneo, ni eneo zuri la kisasa, lina usalama mzuri mkubwa na linafaa. Naamini katika kanda ya Ziwa hii itakuwa ni soko kubwa la kipekee. Sidhani kama ni kanda ya Ziwa nchini Tanzania, ni soko kubwa hili lenye la kisasa, vyumba juu chini, vingi vya kutosha, eneo moja, na hili pia limeingia katika ukurasa mpya. Kwa mimi nipongeze sana Kazi nzuri ambayo tayari imefanyika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi hizi zitatolewa bure kwa dealers pamoja na brokers. Wao kazi yao itakuwa ni kulipia umeme pamoja labda na huduma za internet ambazo watazitumia.
Wachimbaji wenye madini na wafanyabiashara mbalimbali wataweza kufika hapa na kwa uharaka wataweza kuuza madini yao na kupata kipato chao kwa uharaka zaidi na kuondokana na adha waliokuwa wakiipata hapo awali ya kuhangaika kusafirisha madini yao kwenda nje ya nchi, swala ambalo lilikuwa likigharimu muda wao, lakini pia hata kusubiri kwa muda mrefu malipo yao. Lakini kwa muda mfupi sasa watakaokuwa wakileta hapa madini watapata fursa ya kulipwa kwa wakati fedha zao, ambapo madini yote yatakuwa yakiuzwa hapa kulingana na bei ya sokoni, na hivyo kuongeza kipato kwa Watanzania na wafanyabiashara wa madini, lakini wakati huo huo kuiwezesha serikali kuweza kupata kodi na tozo mbalimbali kutokana na biashara hiyo ya madini.
Ujumbe kwa wachimbaji wote, wakubwa, wakati na wadogo, sasa hivi waanze kuleta mali hapa. Mali zilizokuwa zinaenda Dubai ziletwe hapa, dhahabu iletwe hapa, watapata bei shindani na watapata pesa zao hapa hapa. Ndio maana mmeona huku ndani kuna mabenki. Kwa hiyo swala la malipo litakuwa ni hapo hapo, na itapunguza pia ule muda wa mchimbaji kupeleka dhahabu Dubai. Inamchukua muda kama wiki au wiki na siku kadhaa kupata hela yake. Lakini kwa sasa hivi akileta dhahabu hapa, siku hiyo hiyo anaondoka na pesa, anaendelea kwenda kuzalisha.
Nikufahamishe tu mtazamaji wa BMG TV ya kwamba shughuli kubwa ya kiwanda hiki ni kusafisha dhahabu ambayo tayari imekwisha kuchenjuliwa kutoka katika viwanda mbalimbali vidogo vidogo vya kuchenjua madini ambavyo tunavyo hapa nchini. Na ufahamu tu ya kwamba kiwanda hiki hakihusiki na malighafi ambayo tumezoea kuita kama makinikia ama mchanga wenye madini, kwani mchanga wenye madini ama makinikia huwa unachenjuliwa kupitia viwanda ambavyo vinajulikana kama smelters.
Makanikia ni sehemu ya raw materials zinazopatikana katika uchimbaji wa dhahabu na madini mengine. Sasa kiwanda hiki hakihusiki moja kwa moja na makinikia, kinahusika na usafishaji wa dhahabu ambao tayari imetoka katika smelter. Kwa hiyo ni wito wa kamati kwa Wizara ya Madini kuhakikisha ya kwamba inatafuta wabia kama ambavyo wamefanya kwenye kiwanda hiki cha kusafisha dhahabu, kwamba tunakuwa na smelter zetu hapa nchini badala kusafirisha makanikia kwenda nje ya nchi, ambapo material ama madini mengine unaposafirisha makanikia, maana yake ndani ya hayo makanikia kuna madini mengine ambayo sisi kwa macho huwezi kuyaona, lakini yanapokuwa yameyeyushwa kupitia hizo smelter ndipo unapoweza kujua ni thamani ya madini kiasi gani iko kule ndani. Lakini kwa kiwanda cha hapa kinayeyusha dhahabu ambayo haiko pure 100%. Na nitumie fursa hii pia kumpongeza sana mkuu wa mkoa huu wa Mwanza, Injinia Gabriel, kwa sababu moja, anaifahamu vizuri sekta ya madini, ametoa ushauri mwanana kwa kamati, lakini pili, anafahamu vema namna gani ya kufanya madini yetu hapa nchini na yeye katika mipaka yake ya mkoa isitoroshwe, na wamejipanga vizuri na kamati yake ya ulinzi na usalama.
Mimi ni George Binagi na hii unayoitazama ni BMG TV. Sasa nikujuze tu ya kwamba mkuu wa mkoa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amefika katika jengo hili kwa ajili ya kukagua ujenzi wa soko hili la madini, ikiwa ni hatua ya awali kabisa kabla ya uzinduzi wa jengo hili kuweza kufanyika, ambapo inatarajiwa Waziri wa Madini Doto Biteko atakuwa mgeni rasmi wakati wa hafla ya uzinduzi wa soko hili pindi taratibu zote zitakapokamilika.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sababu wao ndio chachu kubwa ya hata hiki kiwanja. Ukipata tulipitia ofisi ya mkuu wa mkoa, na kwa kweli dhamira yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga kiwanda kikubwa cha kusafisha dhahabu chenye uwezo mkubwa sana na cha kisasa, lakini pia kinakuwa na facilities ikiwemo ofisi pamoja na jengo hili ambalo ni mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wa dhahabu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa ujenzi huu wa soko ulianza mwezi Machi mwaka 2021 Na umekamilika Julai mwaka 2021, ambayo ukiangalia ni miezi minne tu. Mradi huu umejengwa na kampuni ya AQE Associates Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 1.38. Napenda kuwashukuru sana wakandarasi waliofanya kazi hii, walifanya kazi kwa kujituma na kwa muda mfupi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya jengo hili kuna ofisi 64 ambazo zimetengwa mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara, dealers na brokers ambao wanafanya biashara zao ya madini. Lakini ofisi hizo pia napenda kuhakikishia kwamba zimekamilika kwa 100%. Ndani ya jengo hili iko miundombinu na ofisi mbalimbali. Zipo ofisi za Tume ya Madini, ofisi za halmashauri, ofisi za TRA na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambavyo vinaratibu shughuli zote za biashara ya madini. Lakini pia kama ulivyoona kuna sehemu ya mtandao, kuna sehemu ya umeme, na tumehakikisha kwamba kila mtu mwenye chumba chake atakuwa na sehemu yake ya ruku ya umeme peke yake ambayo inajitegemea ili kuepusha mzozano kati ya watu watakaotumia ofisi hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi hizi zitatolewa bure kwa dealers pamoja na brokers. Wao kazi yao itakuwa ni kulipia umeme pamoja labda na huduma za internet ambazo watazitumia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuchukua fursa hii kama nilivyosema kuishukuru ofisi yako kwa sababu imekuwa supportive sana katika mradi huu, lakini pia kushukuru Wizara ya Madini ambao ndio wasimamizi wa STAMICO pamoja na Mwanza Precious Metal, lakini pia Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Fedha pamoja na ofisi ya Msajili wa Hazina. Hao watu wote tushirikiana nao katika kuhakikisha tunapata hili eneo na kuhakikisha kwamba hii miradi inafanyika.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nishukuru kwa mwaliko niliopata wa kuja kukagua, na nimekagua kazi, nimeiona, lakini ni kazi nzuri ambayo ina historia. Naamini mkuu wa mkoa kabla ambaye nimekuja kwake, ambaye alikuwepo muda mrefu hapa, Mheshimiwa Mongella, amefanya kazi kubwa sana pamoja na ninyi katika mchakato mzima mpaka kufikia hapa. Kwa mimi nimpongeze pia yeye kwa ushirikiano mkubwa ambao aliwezesha ninyi kuweza pia kufikia hatua kama hii, ambapo sisi tumekuja sasa tunaangalia kazi iliyofikiwa na kuona sasa ile ndoto nzima ya matarajio ya ujenzi huu inaweza kufikiwa. Na niwapongeze kwa mchakato mliotumia, hata mkandarasi mliyemtumia kwa gharama ni nafuu sana. Yaani ukiona hii ni nafuu hata kuliko baadhi ya miradi ya force account. Kwa hiyo mimi nitatangaza kazi nzuri za mkandarasi huyu kwa watu wanaotaka kujenga majengo ya ghorofa mazuri ya kisasa kwa gharama nafuu, waje waone jengo hili, waje waone jengo hili, wakague, wajue bado kuna watu waaminifu ambao wanaridhika na faida ndogo, lakini kazi inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo mimi nimeiona ni kubwa. Jingine nipongeze pia STAMICO kwa mikakati mikubwa. Sasa jengo hili limekamilika. Sasa nitoe wito mimi kwa wachimbaji, brokers na dealers popote pale walipo Tanzania na nje ya mipaka ya nchi, waje Mwanza wapate ofisi bure, na ni bure lakini si bure. Uje hapa wewe ambaye unahusikana na madini, sio chumba cha kuja unaweka godoro unasema nikitaka kupumzika naenda pale Mwanza Precious Metals na rumu yangu pale. Hapana, tunataka uje wewe ambaye unafanya biashara ya dhahabu, njoo hapa, pata ofisi bure. Soko la kununua dhahabu liko hapa na bei nzuri, kwa sababu ni bei shindani na kuna bei elekezi ya dunia ya dhahabu kwa siku.
Kwa hiyo ina maana kwa kutaka kupata soko la uhakika, kuna kiwanda kikubwa kiko hapa, naamini kiwanda kinanunua pia kinasafisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wote wanaotaka kupata eneo, ni eneo zuri la kisasa, lina usalama mzuri mkubwa na linafaa. Naamini katika kanda ya Ziwa hii itakuwa ni soko kubwa la kipekee. Sidhani kama ni kanda ya Ziwa nchini Tanzania, ni soko kubwa hili lenye la kisasa, vyumba juu chini, vingi vya kutosha, eneo moja, na hili pia limeingia katika ukurasa mpya. Kwa mimi nipongeze sana kazi nzuri ambayo tayari imefanyika. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukagua kama nilivyosema, na nimekagua. Ninaamini jengo liko tayari sasa kwa matumizi sahihi. Kilichobakia sasa ni uongozi wa wizara uweze kulizindua rasmi kwa mujibu wa kalenda zao, ili sasa na kazi pia izidi kuendelea. Kwa mimi niwatakie utendaji kazi mwema wenye mafanikio. Mkoa uko tayari kushirikiana kuona ndoto kubwa ya serikali ya eneo hili inafikiwa. Ni mchakato, ni kujiuza, kujitangaza na kuwa flexible katika kila jambo ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo yangu yamekuwa ni hayo machache. Nikiongea mengi nitakosea. Mimi niseme waweza sana.
Mimi naitwa GB Puzzle. Hii ni BMG TV kutoka hapa Mwanza hadi wakati mwingine. Asante na bye bye. Kama bado hujasubscribe channel yetu basi fanya hivyo, lakini asante kwa wale wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe channel yetu. Usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufahamu BMG TV na kazi zote ambazo tunazifanya. Bye bye.
BMG pamoja daima.